Kuna watu wanatumia majivu kwa lengo la kutoa mimba, kufanya abortion. Sasa kuna uwezekano kama utafanya hii njia, kuna uwezekano mimba itatoka, lakini the odds are kunaweza kukatoka mimba na wewe uliyeibeba ukatoka pia, utapoteza uhai wa mama na mtoto, kwa sababu hii hali ni hatari. Yani kufanya hivi ni hatari kwa afya ya mama na mtoto, hasa kwenye afya ya mama, kwa sababu katika hali ya kawaida majivu huwa yana compound au yana kemikali ambayo inaitwa magnesium hydroxide. Aina nyingi za majivu kama majivu yale ya mkaa kawaida, majivu yale ya majivu ya mgomba ikiwa mgomba umechomwa, huwaga na kiwango kikubwa cha magnesium hydroxide. Ile ni kemikali ambayo ni alkaline in nature. Ukiitumia kwa kiwango kikubwa, which you will be supposed to use, kwa sababu wewe unalenga kutoa mimba. Kwa utatumia yale majivu umeyayeyusha kwenye maji, utakunywa kwa kiwango kikubwa sana. Kitakachokuja kutokea mwilini mwako ni kwamba yale majivu yatakuwa yameingia kwenye mfumo wa chakula, hayataenda kwa mtoto hata kidogo. Kitakachokuja kutokea ni kwamba baada ya wewe kutumia yale majivu, majivu yataenda kuathiri mfumo wako wa chakula, utaharisha, utatapika kwa nguvu, yani kwa kasi, utatapika sana na utaharisha sana, kitu ambacho kitakupelekea wewe kupoteza electrolyte, kupoteza maji mengi na madini muhimu mwilini. Baada ya hapo utakuwa na uchovu uliopitiliza, mapigo ya moyo yanaenda mbio na utakuwa unaanza kuhisi kuchanganyikiwa. Hivi vitu sasa ndo vinaweza vikapelekea mimba kuja kuharibika. Kwa hiyo kutumia majivu mpaka ufikie kiwango ambacho mimba itaharibika ni mpaka utakuwa umesababisha madhara kwenye mwili wako mwenyewe. Sasa ukishafikia kwenye hii hali ambapo umepata sasa electrolyte imbalance, uko severely dehydrated, sasa ndo mimba inaweza ikaanza kusuffocate. Mtoto ndo anaweza akaanza kupata shida kwa sababu atakuwa hapati damu ya kutosha. Pengine mtoto anaweza akafia ndani ya mji wa mimba, au mtoto anaweza au unaweza ukapata uchungu mimba ikatoka. Lakini utakapopata uchungu na hii mimba kutoka, itakuwa ina madhara makubwa sana kwa upande wako na kuna uwezekano utapoteza maisha. Kwa hiyo usifanye abortion kwa hizi njia unsafe abortion. Unsafe abortion ni hatari kwa afya yako hasa kuliko ilivyo kwa afya ya mtoto. Kama una hii changamoto mimba zinakuwa zinaharibika mara kwa mara, basi chukua namba za simu hapo tuwasiliane ili tuweze kuona ni namna gani tutakusaidia. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.